Tumealika vikosi vyote vya ulinzi na usalama pamoja na timu za kiraia tatu. Lengo kuu kushabishana kwenye masuala ya sensa ili tuwe tayari kuhesabiwa. Ujio wa vijana mazoezi, ujio wao ni mzuri, na pia tunahamasisha vijana ambao wako mitaani hawana kazi au wanajisikia kuja kujiunga na mchezo wa volleyball, tunawakaribisha sana. Mchezo wa volleyball una fursa nyingi sana. Kwanza kupata ajira, pili kujenga afya yako, na pia kutambulikana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Kusema kweli nimelipokea vizuri tu, kutokana ni jambo la kitaifa, kwa hiyo sina budi kulipokea ikiwa kama mwananchi. Kuhusiana na jambo hilo, wachezaji wenzangu yani wako vizuri sana, tayari tumeshahamasishana kuhusiana na hili, tunaendelea vizuri, tunasubiria siku ifike kwa ajili ya kuhesabiwa.
Bonanza kwa kweli nimelipokea vizuri, liko vizuri na liko sawa, kwa sababu ya jambo la serikali unatakiwa lazima tuwe nalo. Tuwe nalo, tuwe na mashirikiano zaidi na sio na michezo, sio sisi tu chuo cha mafunzo, hata sehemu nyingine yoyote. Faida ipo. Kwanza tutapata serikali kujua kuelekeza mipango yake ambayo wao ya sensa, yani kujua watu wake walivyo.
Wito wangu Mungu atujalie tarehe 23 kama wakuu wetu wa serikali walivyokuwa wakisema, maanake watu tarehe 23 watu kwa uzuri, kila mtu akacha shughuli zake akakaa nyumbani akapata kuhesabiwa.
Lengo la kuweka bonanza hili tarehe 22 tunategemea kufanya bonanza la volleyball kwa lengo la kuhamasisha sensa. Naamini katika wadau ambao wanatakiwa kuhesabiwa katika sensa na wanamichezo wamo. Wanamichezo wetu wa chuo cha mafunzo na waliokuwa sio chuo cha mafunzo. Kwa hivyo tumeweka bonanza hili ili tuweze kuhamasisha hiyo sensa, lakini na sisi tumuunge mkono afande kamishna wetu Hamis Bakari Hamis katika kuhamasisha jambo la sensa kwa wapiganaji wake, na sisi sasa tunahamasisha kwa vitendo, manake waweze jamii ipate kuona, ipate kutusikia. Kama na sisi chuo cha mafunzo, ukiachia harakati zetu tuliopewa na serikali, majukumu yetu ya kawaida ya kuchunga wanafunzi, lakini bado tunahusika na mambo yote ya kijamii ambayo yanaletwa na viongozi wetu, ikiwemo hili suala la sensa, suala hili la kuhimiza sasa hivi watu kukata risiti wanavyofanya mauzo na manunuzi. Haya yote ni majanga makuu ambayo yanapigwa kelele na taifa letu au na rais wetu wa Zanzibar pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo na sisi lazima tuoneshe kwa vitendo kama tunayaunga mkono haya majambo yote. Yes, kwa nini volleyball? Kwa sababu muda kidogo wa mashughuli zetu zimekuwa shughuli nyingi za kitaifa. Tulikuwa tumerudi juzi katika maonesho yale ya Dole. Sasa hizi shughuli kidogo zikawa zimeingiliana. Kwa hiyo tukaona lakini ili kuipata kuwa na michezo nayo imefanya jambo, ina maana ni hii volleyball ni party ya michezo ya Mafunzo Sports Club. Kwa hiyo maana yake nikisema Mafunzo Sports Club tumeingia sote. Football wameingia, netball wameingia, volleyball wameingia. Na katika hii sherehe yenyewe kesho wao wote watakuwepo. Hata pengine wao hazitaonekana zile activities zao za kucheza mpira wa miguu, lakini nadhani huu ujumbe wa volleyball, kwa sababu kuna michezo kama midogo tunachanganya hata wachezaji. Wachezaji wa netball wanacheza volleyball, wapo wa volleyball wanacheza netball. Kwa hiyo in general maana yake ni Mafunzo Sports Club ndio imeandaa ili jambo kwa niaba ya afandi kamishna wa vyuo vya mafunzo. Ujumbe wa sensa umewafikia, na safari kama mnavyosikia kwenye vyombo vya habari wameambiwa hata wanafunzi waliokuwemo magerezani na wao watahesabiwa. Kwa hivyo huu ujumbe umefika na usiku ikifika utatekelezwa kwa 100%, naamini kabisa.
Labda upokeaji wao wamepokeaje?
Upokeaji wao umepokea vizuri kwa sababu inaonekana jambo hili ni mara ya kwanza kufanyika. Kwa sababu tunaweza kusikia kwenye nchi za wenzetu labda wanafunzi wanatakiwa labda wapige kura, labda wanafunzi kama hivyo wanatakiwa kuhesabiwa. Sasa na sisi nadhani tumeanzia na mengine yatafuata inshallah kwa uwezo wa serikali pamoja na jeshi lenyewe kwa ujumla.